Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwenyekiti huyu wa kamati ya waamuzi amezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo Ramadhani Kayoko ambaye anaenda kuwa mwamuzi katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga, lakini pia yanayohusiana na waamuzi kuelekea msimu ujao.
Yeah, tunaangalia uwezo wa mtu, huu uwezo tukiona kwamba yuko katika kiwango kizuri, basi anapata nafasi. Kwa sasa yeye yuko katika kiwango cha aina hiyo, kwa hiyo tunaamua kumpa hiyo nafasi ili akaweze kucheza mchezo.
Wakati ligi imesimama, mlimwangalia kupitia mechi gani ambazo mlisema hizi pengine alifanya vizuri na tumpe huu mzigo wa watani wa jadi?
Ligi iliposimama ameenda Ethiopia, amekwenda kuchezesha kule mashindano ya CECAFA. Na hivi karibuni alipata mechi ya kimataifa ya vilabu, ameenda kuchezesha. Kwa hiyo naamini bado yuko katika kiwango kizuri.
Kwa hiyo watu watarajie mazuri katika kukata utepe wa kuanza msimu mpya wa mashindano mbalimbali ya ligi kupitia kwake, kwa maana ndio atashika dhamana ya mchezo huo wa ufunguzi ngao ya jamii.
Tunatarajia hivyo, timu tu ziamue kucheza mpira, basi tunaamini kabisa waamuzi watafanya vizuri.
Na pengine kwenu kama kamati ya waamuzi tutarajie msimu wa aina gani katika mashindano yote ambayo waamuzi wenu watakuwa wakiyasimamia?
Mategemeo yetu kwamba tutakuwa na msimu mzuri. Kama tunavyojua msimu huu utakuwa na timu chache, mechi chache, lakini utakuwa msimu wa ushindani kwa ajili ya uwezeshaji na kupokeza.
Na mwenyekiti, tumesikia kuhusiana na mwamuzi Ramadhani Kayoko ambaye atachezesha mchezo huo wa tarehe 25. Pengine nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwa maana tulisikia mna semina ambayo inaelekea ukingoni, mlianza nayo siku 5 zilizopita.
Ya, tulikuwa na semina kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi, kwa maana sehemu ya waamuzi watakaocheza ligi kuu na baadhi yao wanacheza ligi ya kwanza. Tumemaliza, tulikuwa nao siku 5 tukifanya nadharia wa darasani na vitendo uwanjani. Tumefanya hivyo kwa muda wa siku 5, tunapima utimamu wao mwili, kwa hiyo tumemalizana nao. Lakini pia baada ya hapo tukawa tuna kundi jingine ambalo miongoni mwao mchezo wa daraja la kwanza na baadhi ya daraja la pili pamoja na ligi ya wanawake ambao nako tumekuwa nao siku 5. Leo hii ndio tunamaliza. Hivyo tunapozungumza tuko uwanjani kwa ajili ya mazoezi ya kivitendo.
Mafanikio yakoje katika hizo siku 5 ambacho mmekipata kwa waamuzi na tutarajie nini?
Ya, tunaona kwamba wamekuwa na mwitikio na kupokea mzuri wa yale mafunzo tuliokuwa nayo. Tunaamini kwa kiasi fulani tutaendelea kuboresha viwango vya waamuzi katika msimu mpya unaoanza hivi karibuni.
Kamati ya waamuzi huyo Sudi Abdi akithibitisha kuhusiana na Kayoko, lakini kuwa mwamuzi wa mchezo huo wa tarehe 25. Salum Madadi ambaye yeye ni mkurugenzi pia wa mashindano pale TFF ameongelea swala zima la mwamuzi huyo.
Mimi naipongeza kamati kwa sababu kila wakimwona mtu au mwamuzi anachipukia wanampa nafasi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kijana huyu akiitumia nafasi yake vizuri hii atafika mbali.
Kwa hiyo unawaondoa wasiwasi mashabiki wa timu zote mbili kwamba wamepata kijana sahihi atakayesimamia mechi hiyo.
Kabisa kabisa kabisa, wasiwe na hofu, wamepata kijana thabiti. Hata kwenye ngao, hata kwenye mashindano ya FA nilikuwa na maoni kama hayo hayo, watu wasiwe na hofu na mwamuzi, watapata matokeo ya haki kabisa. Na kwa hiyo huyu naye tunatarajia atatupa matokeo ya haki kabisa.
Sio mchezo wake wa kwanza Ali, mwamuzi huyu Ramadhani Kayoko kwenda kupewa kile kipyenga kwa ajili ya kuamua mchezo wa dabi. Wengi wanaokumbuka ule wa 4-1 ulikuwa ni mechi ya Azam Sports Federation Cup iliyopigwa uwanja wa Taifa na Simba kuibuka na ushindi wa goli 4-1, lakini pia sio mchezo wa kwanza mkubwa kuuchezesha. Amekuwa katika kiwango bora sana, hata ukijaribu kuufuatilia michezo mingi hapa ya kirafiki ile mikubwa mikubwa amekuwa anapewa yeye, lakini kama ulivyomsikia Sudi Abdi anakuambia yeye ndo mwamuzi ambaye alienda mpaka kwenye ligi ya mabingwa huko, sijui kombe la shirikisho hadi michuano ile ya kule Ethiopia.
Nafikiri baada ya mechi ya Simba na TP Mazembe ambayo alichezesha Ramadhani Kayoko, na of course hata mechi ya wananchi, kilele cha wiki ya wananchi Yanga na Zanaco pia alichezesha yeye Ramadhani Kayoko. Lakini kwenye mechi ya Simba na TP Mazembe, the intensity ya ile mechi kwa maana ya kiwango cha mpira kukimbia, Hasa second half, kwa maana kipindi cha pili ilihitaji mwamuzi awe fit kweli kweli kumatch na kasi ya ule mchezo.
Ndio. Eh?
Ile mechi ya Simba na TP Mazembe, hasa kipindi cha pili, kasi ya mchezo iliongezeka sana. Kwa hiyo ilihitaji mwamuzi ambaye yuko fit kweli kweli kuweza kuendana kasi yake na kasi ya mchezo. Ramadhani Kayoko alimudu hilo, na ndio maana pamoja na matukio siku ile palikuwa matukio makubwa mawili, matukio la Yanga kule Nigeria, matukio la Simba kwenye Simba Day.
Kwa Mkapa pale.
Lakini mimi nilipoint tukio la kwanza kulizungumza ni kutoa credit kwa Ramadhani Kayoko, kumpa sifa yake, eneo ambalo watu wengi huwa hawaitazami.
Ndio.
Yaani watu wengi wanamtazama refa inapotokea timu yake imenyimwa penalty au goli la wazi, ndio mtu anafikia hatua. Lakini ikitokea mechi imeisha au timu imeshinda vizuri tu hamna nini, watu hawakumbuki kutoa sifa kwa refari. Refari anakumbukwa muda ambako anakosea.
Kuna shida uwanjani.
Kwa hiyo ikitokea hatua anafanya vizuri ni nadra sana kusikia refa anapewa credit, bwana hongera. Kwa hiyo nikasema leo acha nimpe hongera Ramadhani Kayoko. Amekuwa na mwendelezo mzuri toka ambavyo ameanza kuaminika. Na unajua wakati yeye anaaminika, walikuwepo na senior referee ambao walimpokea kwenye game. Sasa hana kipindi kirefu sana toka ameingia kwenye referee. Kazi yake imekuwa kubwa kulingana na muda ambao amefanya. Kwa hiyo kwa maana ya ukubwa wa kazi yake ni ukubwa wa yeye kuheshimu karia ambayo yuko. Unaweza unajua ukawa umeingia kwenye referee kwa sababu tukamta amekupambania. Maana kuna mchongo wa kupata laki mbili mbili hapa ukataka kuishi tu kiandamizi, unaelewa? Lakini yeye ameingia, unaona nyuma yake kuna passion ya kupenda kuwa referee. Kuna kitu kinamsukuma atamani kufanikiwa zaidi. Wakati fulani tulipewa kazi na shirikisho la soka barani Afrika, wana CAF, mimi na Gift Macha tufanye naye interview. Wakati tunafanya naye mahojiano yakawa yametumika kule CAF, hata ukitembelea kwenye website yao utayakuta. Moja katika swali tulimuuliza, unajiona baada ya miaka 5?
Ndio.
Yaani unaiona wapi career yako? Kwa mtu ambaye ameingia kwenye sekta ya referee kwa mchongo, baada ya miaka 5 pengine anakuambia nitapiga Simba na Yanga, nitapiga Simba na Yanga, niibukie labda kuwa mwenyekiti wa kamati pale na nini, maisha yameisha. Lakini unaona kuna passion kwa bwana mdogo Kayoko kwa sababu ame-aim kuchezesha stage kubwa kabisa ya michezo kwa maana ya kombe la dunia.
World Cup.
Yaani yupo Tanzania na ana ndoto ya kuchezesha michuano mikubwa zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu duniani kwa maana ya kombe la dunia.
Na ni jambo ambalo pia linawezekana.
Inawezekana.
Unajua kuna watu wanapata picha kwamba ligi yenu ikiwa bora ndio wewe utachaguliwa kwenda World Cup. Lakini mara nyingi tunawatolea mfano mtu wa Gambia yule.
Wa Gambia, yes.
Hiyo ligi ya Gambia ushawahi kuisikia wapi? Afrika hii.
Gambia. Ushakusikia wapi hiki nani? Lakini unajua unapopewa opportunity kwa maana ya nafasi, ndio utakuwa utumie nafasi ipasavyo. Kwa sababu hizi mechi, kwa mfano mechi labda ya Simba TP Mazembe, ni mechi ambayo kamati ya waamuzi ya CAF ikitaka kukuassess wewe inachukua mechi kama hizi.
Mechi kubwa.
Yani umewezaje kumudu mchezo? Kwa hiyo watakupa maksi zako pale. Kwa hiyo Kayoko ukiona anaendelea kupenya Afrika, ni matokeo ya watu wanaomfanyia tathmini kujiridhisha na ubora wake. Amekuwa na changamoto baadhi ambazo hata ukiruhusu wasikilizaji hapa watazisema, na hata wakati fulani nilifurahi meneja wa mashindano wa TFF pengine hakupenda niliweke wazi, lakini nitaliweka wazi sababu si jambo baya, alikuwa yuko positive kwenye kumjenga zaidi. Yako mambo mawili alikuwa anajaribu kumshauri, anaambia saizi wewe ndio kilele cha waamuzi, yani ndio mfano wa waamuzi. Tukizungumzia waamuzi tunaanza kumtaja Ramadhani Kayoko current, kwa maana kwa sasa hivi.
Kayoko. Yes.
Akamwambia kuna vitu viwili tu vya kuboresha ambavyo nafikiri hata watazamaji wengi wanaofuatilia mechi za Kayoko watakuwa hawajapishana sana na Kisuguto. Akamwambia kwanza, punguza hasira. Yaani kuwa na hasira haukufanyi wewe uwe refa mzuri.
Tempa ile. Sawa sawa.
Yaani mchezaji tukio limetokea, wewe kwenda na hasira kufoka kufanya fanyaje hakufanyi wewe uwe refa mzuri. Kwa anampa mifano.
Au alichukua kwa Colina ile. Colina alikuwa mbabe Colina.
Kwa hiyo sasa mfuatilie Colina.
Na macho yake ya kutolea hivi.
Sasa watu wengi wana point tofauti. Mfuatilie Colina.
Ndio.
Colina alikuwa mbabe muda ambako babe unahitajika, sio kila muda. Yaani kuna muda player anakuja
Okay.
Imechafuka sasa.
anamtazama
Wakina Edgar Davids walikuwa wanamfuata ile.
ndio Colina, lakini kuna nyakati alikuwa anachezesha mechi na inatulia, mnaona sasa mechi na wachezaji unajua wanapata hizo hisia. Yaani wachezaji Wanatembea na mood ya referee. Wakimwona huu ni mtu wa kupanic, watakupanikisha tu, wakutoe mchezoni, wanajua kuna maamuzi tutafanya sasa hivi watapata faida.
Ndio.
Kwa hiyo akamwambia cha kwanza, punguza hasira.
Punguza hasira.
Yaani wewe ni bosi wa ule mchezo. Sasa ukiwa bosi una hasira za nini? Yaani wewe ndio bosi. Sasa una hasira za nini? Yaani kwa hiyo punguza hasira, njoo kwenye tempa ya kawaida. Usipanic, chezesha kawaida.
Mpira.
Lakini la pili akamshauri kama akampa mfano, jaribu kufuatilia mechi za labda UEFA, labda World Cup, of ndio standard kubwa. Unajua marefari wengi tuliokuwa nao, na hii naisema kwa sababu nimefanya research, huwa hawafuatilii mechi. Na kama watafuatilia wataangalia kama mashabiki wanavyoangalia. Wakati ilibidi wafuatilie kule wakiwa na notebook, wana note. Sio kila kitu utakipata kwenye darasa la waamuzi. Kuna vitu vingine unavipata kwa kuona huu mchezo, tukio kama hili, mwamuzi mkubwa kama huyu aliamuaje? Mechi ya pressure kubwa kama hii inatakiwa iende kwa mood gani? Hasa Kayoko pia ana changamoto ya filimbi. Filimbi ni nyingi mno. Kama umejaribu kum assess vizuri. Yaani filimbi, kwa hiyo mara nyingi wanasema ile flowing ya football kama huwa
Ni nyingi sana.
Shuka.
inapotea. Yaani kuna flow ile, kuna muda fulani kama unasema mtoa mfano Colina, mfuatilie Colina. Yaani kuna muda fulani anaacha game flow sasa. Yaani mechi ichezwe, tense ishapanda majukwani, watu hawaelewi, uwanjani pamechafuka. Colina anaacha mechi flow, na ndio ladha ya football. Kwa hiyo vitu hivyo viwili alishauriwa mwaka mmoja uliopita nafikiri. Kwa hiyo tunajaribu kumuona sasa hivi anazidi kukua, apate sasa uzoefu zaidi, aendelee kujiboresha zaidi na tumuombee heri afanikiwe. Lakini kwa maana ya ubora, no doubt, yani sidhani kama kuna mtu ana doubt ubora wa Kayoko. Mapungufu yapo na ndio sehemu ya ubinadamu, na mapungufu yakiwepo ndio sehemu pia wewe kupata na kujirekebisha ili kuwa bora zaidi.
Huu ni msimu wa tatu kama sikosei kwa Ramadhani Kayoko.
Yes.
Toka ameingia.
Toka mingi.
Kama anavyosema Ali, toka ule msimu wa kwanza anaingia, watu wengi waliona kabisa hapa kuna jambo ambalo analo Ramadhani Kayoko. Umri mdogo ama ni kijana ambaye mdogo, na inawezekana hata akiwa anachezesha mara nyingi anakuwa na umri mdogo kuliko wachezaji wote. Sijui mnaelewa? Yaani referee Kayoko mara nyingi kwa maana ya uwanjani kwenye wale wachezaji 22 anaowachezesha,
Kwa maana ya uwanjani. Yeah.
Sahihi.
inawezekana yeye ndo anakuta ana umri mdogo kuliko wachezaji wote.